A very good afternoon to you. Welcome to Sunday Weekend at 1. I'm Noah Kipkemboi, and starting us off do with security, where members of the Somali community in Isiolo County have expressed their dissatisfaction with the delayed rollout of a security operation that was announced by Interior CS Kithure Kindiki, and want the operation to recover stolen livestock to commence as soon as possible. Led by Somali Council of Elders Chairman Abdul Kadir Sharif Abdullahi and human rights activist Anad Kasim, the disgruntled community members attributed the delay to political influence, accusing local politicians of requesting for time to persuade targeted community members to relinquish stolen livestock. They noted that the move by a group of MCAs to hold meetings in areas targeted for the operation to convince the locals to surrender stolen livestock amounts to abetting crime, calling for thorough investigations into the conduct of the leaders to ascertain whether they are also part and parcel of the planners for the raids which have led to loss of lives and property over the years.
Lete operation na wanasiasa wachache na waizi na watu ambayo wana uhusiano wakasema operation wawekwe nyuma. Tunahitaji.
Operesheni ilisitishwa kupatia muda wale wahalifu warudishe ile ng'ombe, ngamia na mbuzi walioiba. Na to the politicians ambayo wako kipaumbele ya kutetea hawa wahalifu.
Security ya Isiolo ikikuwa mzuri itakuwa ni legacy ya governor na viongozi wale wako kwa kiti. Lakini Isiolo ikiendelea kukufa, Isiolo watu waendelea kulia, machozi ya mwenye amedhulumia haiendi chini. Kuna watoto wengi mayatima atalia na wao watalia kwa nyumba zao, kwa sababu hakuna siku na tarehe mwenye anadhulumu ataishi vizuri.
Tunaomba CS afuate sheria kuhakikisha kwamba vile operation zile zingine wanasiasa waliwekwa nje katika mazungumzo ya operation wawekwe nje, kwa sababu wao wanajaribu kuprotect interest ya wale ambayo wanajua waizi.
Si haijaathiri mtu wa kawaida wa maziwa, ngamia ama wanini, imeathiri mpaka mwenye kuna biashara pale. So wafanye biashara wale wako hapo ground wameumia wote.
And still on matters security, security agencies in Soin Sigowet constituency